Na Mungu anawajibu. Sisi sio ambao tuliwekwa pembeni mpaka leo tunashinda mechi tatu. Kwani wa Madagascar walikuwa hawataki kushinda? Umeelewa? Wale ambao tunacheza nao Mauritania juzi walikuwa hawataki kushinda. Wakina Burkina Faso kwa kina Aziz Ki walikuwa hawataki kushinda. Lakini yote sisi tuliomba kwa juhudi na mashindano yetu tumeleta hapa. Sisi ndio Tanzania ambao katika tuliokuja kuandaa mashindano ndio tumeonekana kidogo timu ambayo imeleta mvuto katika mashindano haya, kwa sababu timu mechi zote sisi tumeshinda. Umeelewa? Lakini hao wenzetu ambao wengine kama Uganda, Kenya kidogo kama amedrop mechi ya kwanza Uganda kapigwa, Kenya mechi mbili katoa moja kashinda moja katoa sare, maana yake huwezi kumlinganisha nani na Tanzania. Maana yake hata sasa hivi huko duniani wanaiangalia Tanzania. Sasa hivi Tanzania wanafikiriwa kuwekewa timu ngumu kwa sababu kwa ule uwezo anaonyesha Faisali, kwa uwezo ule anaonyesha nani? Anaonyesha Jobu, kwa uwezo ule anaonyesha Kapombe, kwa uwezo ule anaonyesha Shabalala. Shabalala kama mtoto wa jana anavyocheza.
Kama kijana.
Umeelewa? Huyo Baka sasa, huyo afande. Umeelewa? Anakuambia afande legeze kamba ili niweze kukupa. Yule afande ana balaa. Koplo wa Zanzibar. Umeelewa?
Sawa.
Rais wa Tanga. Ni sehemu gani unaona inatakiwa iboreshe zaidi kwenye kikosi chako?
Kikosi changu cha Taifa Stars, ambazo sehemu ambazo siwezi kusema bali nitasema niboreshe, bali wachezaji wakaambiwe ili makosa yao wafanyaje, wajirekebishe, kwa sababu wachezaji walioitwa washaitwa. Sio kama kwenye timu zetu ambazo unaweza kanini, umeangalia kama nani ya Abdulrazak Hamza kaanzishwa hajacheza hata dakika kadhaa, dakika 20 kama sikosea hazijafika, akatolewa. Maana kwenye mfumo wa kocha wa Morocco ulikuwa hujafanyaje, hajaingia, mshapita kwa namba aliyopewa katoka. Lakini na vile vile lazima tumpongeze, naye kaeka historia ambayo kashiriki katika mashindano ya Chani, kaitumikia timu yake ya taifa. Vile vile mimi nachohitaji kumwambia kocha wangu Morocco, na hakika tulimwombea dua Morocco, tupeke Morocco, alitupeleka katika AFCON iliyopita, umeelewa? Mimi ninachohitaji kusema kitu kimoja tu, Morocco akae vizuri na wachezaji wao, awapange vizuri, kwa sababu tuna wachezaji wazuri. Mzize ndo mchezaji anaotegemewa Yanga, kweli si kweli? Umeelewa? Kapombe ndo mchezaji anaotegemewa Simba, kweli si kweli? Shabalala ndo mchezaji alikuwa anategemewa Simba, sasa hivi kaenda Yanga, kweli si kweli? Maanake wote ni first 11 katika timu zao walizotoka. Faisali sijui wakina nani huyu Msindo sijui nani Sopu sijui yule nani ule, kuna yule nani yule dogo Mpemba mwingine anaingiaga anaitwa nani? Sadun. Umeelewa? Huyu Sadun ana balaa. Unaweza kumwangalia kama Cristiano Ronaldo, umeelewa? Mimi ninachohitaji kusema kitu kimoja tu, kocha wetu akiweka vizuri kwenye masuala ya nini ya confidence ya wachezaji, hakika Taifa Stars inaenda fainali. Sababu kufika robo sio kwa bahati mbaya, tumefika kwa uwezo tunao na nguvu tunazo.
Watu wengi wanasema kwamba wameona pengo la Kibu Denis Prosper. Unadhani kwa hatua zijazo Kibu Denis anaweza kuhitajika kwenye timu ya taifa?
Nisikize vizuri. Mimi kama mzee wa ungo ni shabiki wa Simba, umeelewa? Lakini shabiki wa Simba mimi sitaki masuala ya unafiki na sitaki kufanya nini. Kibu Denis ni Mtanzania, lakini katika Tanzania ameizalilisha bendera ya Tanzania, umeelewa? Japokuwa kwa anahitajika katika timu, lakini ametuuzi sana wa Tanzania, umeelewa? Ametukera wa Tanzania. Kama alikuwa ameitwa kwenye timu ya taifa, hakuiona mchango wa timu ya taifa kama kuondoka. Leo atuachie timu yetu ya taifa, tutashangilia. Na nikienda kwenye Simba atabaki kuwa mchezaji wangu. Kwenye ukweli nasema ukweli. Kibu Denis amewafanyia tofauti wa Tanzania na inabidi akae aombe vyombo vya habari, awaombe msamaha wa Tanzania. Sababu gani? Wakina Kapombe wote wana timu zao za klabu. Nani FA Toto na timu zao za klabu. Leo umeitwa kwenye timu ya taifa, unabidi uitumikie timu yako ya taifa. Mimi mzee wa ungo nimetoka Kilindi, sijalipwa hela yoyote, sijapewa shilingi 10 na mtu yoyote, nalipia mpira VIPB 10,000 mpaka mechi ziishe, jiuze shilingi ngapi? Lakini yeye Kibu Denis anaenda kwenye timu ya taifa, anamuonesha dharau. Anaonyesha dharau katika timu ya taifa. Hichi kitu kama mimi mzee wa ungo sijapenda, lazima niombe kweli Kibu. Kibu wewe bado ni mchezaji, unahitajika ujue baada ya mpira kuna maisha, unaelewa? Baada ya mpira kuna nini? Kuna maisha. Ukitumikia nchi yako vizuri, basi hata wewe Mungu atakusimamia katika maisha yako yote yananyooka, umeelewa? Lakini unapokuwa unaidharau nchi yako katika maisha yako ya mpira au katika maisha yako ya kali na ya nini ya maisha yako, au utaweza kutoboa, umeelewa? Kibu Denis kuna kitu fulani ambacho anacho moyoni mwake, anajisikia kama yeye ni star, lakini kulikuwa kuna mastar, kuna star zaidi ya Mbwana Samatta. Ni star pekee yake ambaye Mtanzania ambaye anachezea UEFA na ndo Mtanzania pekee anachezea ligi za Ulaya. Mpaka sasa hivi Mbwana Samatta yupo Ufaransa. Umeelewa? Yote kwa sababu gani? Hata akiwa kwenye timu ya taifa, yeye analia, anakuja, anatoka Ulaya. Leo Kibu Denis hapa hapa nyumbani, why? Umeelewa? Hichi kitu mimi kama mimi mzee wa ungo sijapenda. Kibu Denis kawakosea Tanzania, hajamkosea wote, kaikosea Jamhuri ya Tanzania. Anabidi atuombe msamaha wa Tanzania wote, wakiwepo wachezaji wa Simba na mashabiki wa Simba na wa Yanga pamoja na Namungo, yani timu zote za klabu na wananchi wote kawakosea Kibu Denis, anabidi aombe msamaha.
Mechi ijayo ni dhidi ya Central Africa. Una kipi cha kuambia mashabiki ambao hadi leo hawaiamini Stars?
Kitu ambacho nahitaji kuambia Watanzania, mechi ya mwisho ambayo tunaenda kufunga katika kundi letu kwenda kwenye robo fainali, kweli tumefuzu, lakini katika siku zote unapofuzu lazima ushereheshe shughuli yako. Tunapoenda ile mechi ni muhimu, ile mechi inatakiwa sisi ikatuweke juu, umeelewa?
Kwenye nafasi ya kwanza katika kundi. Na isitoshe mechi hii tukaonesha Watanzania kama hizi mechi za nyuma tulizoshinda hatukushinda kwa bahati mbaya. Watanzania waje tujaze uwanja ili joto la kwa Mkapa, Benjamin Mkapa limkute kila Mtanzania na kila Mtanzania akaweke historia, umeelewa? Wajae na isitoshe wale kuna watu ambao mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hichi kitu nimeongea ukweli katika kwenye media, nisipoongea hapa akitofika kwa mtu yote. Mama anatoa tiketi, umeelewa? Lakini kuna watu wakishachukua tiketi wanaenda kuziuza, watu wanashindwa kujaa uwanjani. Umeelewa? Watanzania wapo wanakuja wanahangaika wakati tiketi za bure zipo. Watu wangebidi wapewe tiketi, waingie uwanjani, waangalie mechi. Mimi mzee wangu nimeona maswala sio mazuri kwenye maswala maendeleo ya mpira na karia ya mpira, hicho kitu hakipendezi. Tufanye maisha mengine katika vitu vingine, lakini katika timu yetu ya taifa tunabidi tuweke taifa kwanza. Kama maslahi, hebu isaidie timu ya taifa kwanza, alafu ndio angalie maslahi yako. Lakini unapopewa tiketi, wape Watanzania, waite Watanzania wape tiketi. Mimi nimempongeza sana viongozi wa nchi yetu. Kuna viongozi walijitolea, kuna sijui makampuni baadhi siwezi kutaja kwa sababu kama nitawataja nitatangaza biashara zao. Wamejitahidi kutoa nini? Kutoa tiketi. Hii yote wanataka Tanzania ipate nini? Ipate ushindi. Na kweli tunapata ushindi, lakini ushindi bado. Tunatakiwa tujaze uwanja. Yale mapengo mapengo mimi siyataki kuyaona mzee wangu kama rais wa heshima. Naona mapengo mapengo, najihisi bado mpweke. Mimi ninachoomba Watanzania, siku ya Jumanne tujazane kwa uwanja kwa wingi, tuje tushangilie. Na mimi rais wa Kilindi nitakuwepo. Nani kama mama?
Kwa heshima.
Nani kama mama?
Kwa heshima.